Na mimi nashangaa nikisikia mtu anasema hapa ati wanafanya rehearsal watoe Ruto. Wacha nikwambie ndugu yangu, kama hiyo ndio inaitwa daydreamer na my dear friend, ile siku yenye Ruto atakuwa amerudi, jiandae kukufa, kujiandae kugonjeka na kukufa ugonjwa wa roho, maana Ruto anaenda kurudi 2027 na Ruto anaenda kukuwa president mpaka 2032, na hiyo ni kitu yenye iko. Boni Khalwale akasema since 1992 hakuna president ashaienda miaka 5, na hiyo ni kweli. Kibaki ambaye alikuwa mnyonge, Kibaki walikuwa wamejua watamtoa, lakini Kibaki aliapishwa na akakuja akaongoza miaka 10 akamaliza. Na waulizaga swali moja, kama mwamba amekuwa kwa kichaka na mumeshindwa kumuua na arudi kwa makao yake ambaye ni maji, je, utaweza kumuua? Hiyo ni swali mi wauliza sana, na mimi nawaambia Wakenya wazalendo, mkae mkijua Kenya vile iko sahii. Ruto yeye yuko anaangalia wapinzani wake ambayo ajenda yao ni Ruto must go. Mimi nashangaa sana, wewe Mkenya mwenye umezaliwa Kenya, umekaa Kenya since Kibaki, since hayati Kenyatta alipokuwa rais mpaka amekufa. Tumeona Kenyatta alimaliza, tumeona Moi akaongeza miaka 24, tumeona Kibaki ameingia miaka 10, tumeona Uhuru Kenyatta ambaye walikuja wakakataa ushindi wake alimaliza pia yeye. Je, wewe na macho zako mbili na masikio yako mbili na akili yako unawaza utatoa Ruto? Uko na mawazo kama hiyo? Wacha niwaambie, Ruto anarudi whether you like it or not. Hii ni kitu nawaambia for free, na tutakutania hapa Jacaranda 2027 kama Ruto ameapishwa. Nitawauliza maswali, nilisema ama sikusema. Tutakutania hapa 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 Jacaranda. Kuja uliza swali, niko tayari. Kuja uliza swali.
Order, order, order. Order, order. Your time. Wacha swali tuachane nayo leo. Your time please, naomba tu. Naomba tu. Your time. Swali sasa ni mbaya. Yeah, tulia. Tulia.
So ile kitu nasema hivi, mimi ninajua hii neno inachemka ndani ya tumbo wa mtu. Mimi sikukuwa na support Ruto na sikukuwa na support Ruto, lakini nimekuja kuona mbona Ruto anapigwa vita, mbona anapigwa vita, kumaanisha ana ukweli fulani na kumaanisha wanajaribu kufunga Ruto mikono kama vile alipokuwa deputy president. Ruto alipokuwa deputy president walijaribu kumtafutia kila makosa. Leo hii Ruto ndo president. Mimi wacha niwaambie wa Kenya, whether you like it or not, hii ni kitu muweke kwa akili na mtakuja kukumbuka Heart of the Lion, bunge la mwananchi Jacaranda. Kama Ruto ameapishwa, nitakuja kuwauliza swali moja, nitakuwa hai, nitawaambia amerudi ama hajarudi. Hiyo ni kitu iko. Rigathi Gachagua anatembea akipayuka akisema watu wa mlima ni wa 3,000. Rigathi Gachagua aliibia Wakenya milioni 700. Hatujawahi jua hiyo pesa ilienda wapi. Tunaona Rigathi Gachagua ameiba pesa katika taifa la Kenya. Ninashangaa Rigathi Gachagua hata Mathira peke yake. Rigathi Gachagua MP wa Mathira alivote alimpeach Gachagua. So kwa hivyo mimi nasema hivi, nikimalizia, mimi nashukuru Mheshimiwa Baba Raila Amolo Odinga, maana yeye vile amepeleka peace huko. Raila yeye ni mzee ako na hekima, ni mzee ambaye amekomaa kisiasa. Raila hata mimi naiga siasa yake. Mimi hata wenye wanatukana Raila na wachekanga, maana sijui hao ni vitukuu ama ni vilembwe, sijui wako na nini kwa Raila. Wacha niwaambie, kubishana Raila ni kama kubishana punda kunyamba na hautaweza. So mimi nasema hivi, sisi we are supporting Raila, I'm supporting Ruto. Ninajua inawauma but Ruto 2027, Ruto 10 bila break. Thank you.